Zaidi ya 60 kutoka fuo mbalimbali katika eneo la Mbita, kaunti ya Homa Bay, sasa wamegeukia masomo ya ngumbaro kupata maarifa kwenye taaluma mbalimbali, hali ambayo wanaamini itaimarisha maisha yao.
Vifijo na nderemo zinatukaribisha katika eneo hili la Kipasi, kaunti ya Homa Bay, eneo ambalo wanawake zaidi ya 60 wanaonyesha nyuso za furaha baada ya kuhitimu kwenye nyanja mbalimbali za masomo ya kiufundi ikiwemo ushonaji, upishi na hata utengenezaji wa viungu.
I think we are supported, we are encouraged, and we are empowered in the community. Now I can walk bolded, saying that I am an empowered woman and I'm very grateful.
Mama wajitokezee nje, tusome, tusikae wamama wa kuomba kila wakati. Tukikaa nyumbani, hata sisi tunajihishi kama mama. Ukifanya kazi yako upate pesa kidogo, at least utakuwa umefanya kazi kwa boma, hata utafunza watoto wako watapata elimu ya kawaida.
Eneo la Mbita lina visiwa vitano katika ziwa Victoria. Tangu jadi wanawake wamesalia tu kuuza samaki na kujikimu kimaisha, hali ambayo wanasema imewarudisha nyuma kimaendeleo.
Some of them have started their businesses for food and beverages and catering the community. So we are so happy that we partnered with PFP and we've had women who will create a great impact in the community. As they say, if you empower a woman, you empower the entire community. So we are so happy as DevLink.
To us to start with the economic empowerment of women, because without economic empowerment, it's very difficult to achieve empowerment in other areas of your life until you have an income, until you can have financial independence and be able to buy the things that you need to put food on the table for your family. It's very difficult for a woman to be able to address some of the other challenges that she faces in her life. So absolutely, to us, this is critical and a really important ingredient of all that we do.
Kulingana na mtetezi wa haki za akina mama katika ufuo wa ziwa Victoria, Eunice Owino, idadi ya wanawake wanaodhulumiwa kwa sababu hawajajitegemea imeongezeka na hii ndiyo mojawapo wa suluhu.
As a gender specialist, I've seen milestones in these women in terms of issues related to sexual reproductive health rights. At the baseline survey, the women of Mbita confessed to us having to go into illicit businesses like selling illicit brew, commercial sex work, gender-based violence through the partners that they met at the lakeside, and through fish for sex. And what they were yearning for is to have a program that can help them have sustainable livelihood that they can fend for themselves.
Safari ambayo imechukuliwa na kina mama hawa haitaimarisha tu maisha yao, bali itawapatia nafasi thabiti katika jamii. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Mbita, kaunti ya Homa Bay.